Niwakaribishe ninyi nyote katika ibada ya siku ya leo. Leo ni siku ya Bwana ya sita baada ya utatu, na tuanze ibada hii takatifu katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Tushirikiane kusoma Zaburi yetu ya siku, Zaburi ya 73. Zaburi yetu ya siku ni Zaburi ya 73 kuanzia ule mstari wa 22 hadi wa 28. Zaburi yetu ya siku ni Zaburi ya 73 mstari wa 22 hadi wa 28. Tutasoma kwa kupokezana kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nalikuwa kama mjinga, sijui neno, nalikuwa kama mnyama tu mbele zako. Utaniongoza kwa shauri lako, na baadaye utanikaribisha kwa utukufu. Mwili wangu na moyo wangu hupunguka, bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu yangu milele. Wote nami kumkaribia Mungu ni kwema kwangu. Nimefanya kimbilio Bwana Mungu, niyahubiri matendo. Amen. Tuketi katika uwepo wa Bwana.
Tumsifu Mungu wetu kwa wimbo nambari ya 216. Wimbo nambari ya 216, Babangu kule mbinguni.
Kule mbinguni, aliye juu kwa malaika, angalia njia zangu na kunilinda maisha, angalia njia zangu na kunilinda maisha.
Vitabu vyetu ni ukurasa wa 249, vitabu vidogo, vitabu vikubwa 331. 249 kwa 331, vitabu vikubwa. Tuombe. Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Twakuomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tusikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tukisema kwamba hatuna dhambi tutajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu tukiwa tumesimama. Kiti chako
Cha rehema
nakitazama, magoti napiga
Nisamehe.
Yesu, Yesu,
Bwana
unisikie
Mwokozi wangu,
unapozuru wengine, Bwana Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda.
Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini najuta dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyokuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya.
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Shangilia msamaha wa dhambi. Antifona Zaburi ni ukurasa wa 290 kwa 392, vitabu vikubwa. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Wakati wa mateso, Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza.
Nitalihimidi jina lako milele na milele.
Kila siku nitakuhimidi.
Nitalisifu jina lako milele na milele.
Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana.
Wala ukuu wake hautambulikani.
Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru.
Na wacha Mungu wako watakuhimidi.
Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote.
Na mamlaka yako ni ya vizazi vyote.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa, na siku zote, na hata milele na milele. Amen. Mungu
Kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Tumwombe Bwana katika amani.
Bwana uturehemu.
Ee Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu.
Bwana uturehemu.
Ee Bwana, tunaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu.
Bwana uturehemu.
Ee Mungu, utusaidie, utuokoe, uturumie na kutuhifadhi kwa neema yako.
Amen.
Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni.
Amani duniani kwa watu aliowaridhia. Mungu atukuzwe pekee, shukrani zitolewe sababu ya rehema kuu aliyotutendea. Mungu atupenda sana, sababu ametupa kutegemana pema.
Bwana akae nanyi.
Akae na roho yako.
Siku ya Bwana ya sita baada ya utatu, siku ya Bwana ya saba baada ya Pentekoste. Aya ya siku ya Bwana yasema, Bwana aliyekuumba asema hivi, usiogope, Maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Wakristo tukae. Kwaya karibuni, mumsifu Mungu.
Kila mmoja kwa nafasi yake amshukuru Mungu kwa jinsi Mungu alivyotupenda na akatupa siku hii nzuri ya baraka ya kuja kumwabudu katika roho na kweli. Na umwambie Mungu, mweleze jinsi anavyokupenda, mweleze jinsi alivyokuvusha wiki nzima. Amekutoa nyumbani kwako ukaenda kazini kwako, umetumia vyombo vya moto au umeenda kwa namna yoyote ile, lakini ukarudi salama. Huo ni muujiza mkubwa sana. Kuna wengine walikutana na changamoto kubwa, lakini Mungu akawavusha katikati ya ile changamoto. Wengine walisafiri wakaenda na wakarudi salama. Kila mmoja kwa nafasi yake. Unapoingia kwenye nyumba ya ibada, moyo wako utangulize shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tanguliza shukrani. Mwambie Mungu asante kwa jinsi ambavyo umeendelea kuwa pamoja nasi. Mshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo kazi yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya biashara yako, mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako, mshukuru Mungu kwa ajili yako binafsi. Naomba useme maneno haya pamoja nami. Sema, Ee Bwana Yesu, nakuja mbele za uso wako asubuhi ya leo, ninakiri ya kwamba bila wewe nisingekuwa hapa. Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako, ninakushukuru kwa ukarimu wako, ninakushukuru kwa ushauri wako, ninakushukuru kwa uongozi wako kwenye maisha yangu. Asante kwa kunipenda, asante kwa kunijali, asante kwa kunithamini kwenye maisha yangu. Ee Bwana, pokea shukrani ya moyo wangu, pokea mawazo ya moyo wangu, pokea maneno ya kinywa changu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ninakutukuza kwa sababu umenisaidia, umeniongoza, umenivusha kwenye changamoto, umenivusha kwenye milima na mabonde. Kwa neema yako niko hai kwa sababu unanipenda. Pokea shukrani ya moyo wangu, pokea sadaka ya moyo wangu kwa jina la Yesu. Na shetani ajue ya kwamba mimi na wewe ni kitu kimoja, tu wamoja katika jina la Yesu. Shetani ajue ya kwamba hana cha kwake juu ya maisha yangu, wala juu ya familia yangu, wala juu ya kazi yangu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, ninakuadhimisha wewe ndani ya moyo wangu, ndani ya mawazo yangu, ndani ya akili yangu, ninakuinua wewe kwa damu ya Yesu. Hebu muadhimishe Bwana, muadhimishe kwa maneno unayosikia. Ndiyo, mshukuru, mshukuru kwa maneno yako, mshukuru kwa maneno yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaungana ye Bwana, watoto wako na washirika hao wa Mtakatifu Stefano, tunaungana kwenye ulimwengu wa roho. Tunakushukuru kwa sadaka ya pekee ambayo wewe umeitoa kwa kuimwaga damu yako ya thamani pale msalabani ili kutukomboa na kutununua kwa gharama, ukatupa nafasi ya kukuabudu katika roho na kweli, ukatupa heshima, ukatupa kibali cha kipekee kwa ajili ya kufanikisha mambo yetu. Tukaenda kwenye biashara tukarudi salama, tukaenda kazini tukarudi salama, tukasafiri tukarudi salama. Ni wewe Bwana umetushika, umetuongoza, umetufunika kwa damu yako ya thamani, umetuepusha mbali na balaa na mikosi na majaribu ya kila aina. Umekuwa pamoja nasi kwa sababu wewe ndiyo ngao yetu. Pokea shukrani ya mioyo yetu. Ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako, wachungaji, wainjilisti, wadiakonia, wazee wa kanisa. Asante kwa ajili ya kina baba mahali hapa, asante kwa ajili ya kina mama mahali hapa, asante kwa ajili ya vijana wa kike na wa kiume, asante kwa ajili ya watoto wadogo. Baba, tunasimama kwa niaba yao, tunasema asante kwa upendo wako, asante kwa utunzaji wako, asante kwa kutuwezesha hata kuwarudisha watoto wetu shule. Asante kwa neema yako e Bwana, umetuongoza kwa neema yako Mfalme. Asante kwa kutusaidia kuweza kutekeleza mambo yetu ndani ya wiki nzima. Umekuwa pamoja nasi e Bwana, tunakurudishia wewe sifa na heshima na utukuzo kwa sababu unastahili, Mfalme wa wafalme. Asante kwa ajili ya huyo aliyeugua lakini ukamponya Bwana, tunaungana naye, tunakushukuru e Bwana. Asante kwa ajili ya huyo aliyesafiri ukampeleka salama na akarudi salama. Mungu, tunaungana naye, tunakutukuza, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya huyo aliyepita kwenye mateso, kwenye changamoto mbalimbali, lakini ukamvusha salama. Baba, tunaungana naye, tunakutukuza daima. Bila wewe Mungu tusingekuwa hivi tulivyo, lakini sisi tulivyo hivi, sisi ni muujiza unaotoka kwenye mikono yako. Katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa na heshima na tukuzo, kwa sababu unastahili, mwamba imara. Asante kwa kuwa unatupenda Bwana. Asante kwa ajili ya usharika huu wa Mtakatifu Stefano. Asante kwa sababu ya maeneo mbalimbali ambao washarika wetu wanafanya kazi.
Asante Mungu wa mbingu na nchi, kwa sababu ya hali ya uchumi ya nchi. Mungu wetu na Baba yetu, unaendelea kutuvusha kwa neema yako, unatuvusha kwa kibali chako, unatuwezesha kwa kibali chako. Yaangalie maisha ya watoto wako, angalia maisha yao ya kiuchumi, angalia biashara, angalia kazi mbalimbali tunazozifanya Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako kwenye madhabahu hii, ukaseme na sisi, ukatuelimishe, ukaendelee kutubariki na kutupa kibali katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila mwenye pumzi aseme amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana.
Nikaribishe ile timu ya kusifu na kuabudu kwa ajili ya kutuingiza kwenye ujumbe wa neno la Mungu. Karibuni.
Asante Yesu. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu Usiyebadilika
Haubadiliki
tangu zamani,
tangu zamani,
tangu zamani,
haubadiliki tangu zamani,
tangu zamani, tangu zamani,
haubadiliki
tangu zamani,
tangu zamani,
tangu zamani.
haubadiliki.
Wewe ni Mungu, haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Neno lako ni lile lile siku zote, matendo yako ni yale yale siku zote, hajawahi kubadilika kwetu. Upendo wako kila siku kwetu ni mkuu. Tangu zamani haubadiliki, tangu zamani haubadiliki. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, haubadiliki. Neno lako ni lile lile hata sasa.
Wewe ni Mungu,
Ahadi zako ni za kweli,
haubadiliki.
ukiahidi unatimiza. Wewe,
Wewe ni Mungu, haubadiliki.
maana haubadiliki. Sifa yako ni kuwa na rehema daima.
Wewe ni Mungu,
Haubadiliki kamwe.
haubadiliki.
Tangu zamani,
Tangu zamani,
tangu zamani,
haubadiliki.
tangu zamani,
Tangu zamani,
tangu zamani,
haubadiliki.
nimekuona wewe,
Wewe ni Mungu,
ni Mungu wa upendo mwingi.
haubadiliki.
Nimekujua wewe,
Wewe ni
ni Mungu uponyaye siku zote.
Haubadiliki.
Nimekuona wewe,
Wewe ni Mungu, haubadiliki.
ni Mungu unayetujali siku zote. Tangu zamani,
Tangu zamani,
tangu zamani,
haubadiliki.
tangu zamani,
Tangu zamani,
haubadiliki.
haubadiliki.
Tangu zamani,
Tangu zamani,
tangu zamani,
haubadiliki.
wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
ni Mungu wa ahadi siku zote.
haubadiliki.
Timiza ahadi wewe,
Wewe ni Mungu,
neno lako huwa haliji bure.
haubadiliki.
Nimekuona wewe,
Wewe ni Mungu, haubadiliki.
ni Mungu wa ahadi. Nimekuona wewe,
Wewe ni Mungu, haubadiliki.
timiza ahadi zako. Tangu zamani,
Tangu
Yako. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu usiyebadilika. Wewe ni Mungu ambaye matendo yako ni yale yale uliyotenda zamani za mitume na manabii, hata sasa unayatenda. Nimeona ukinitetea, nimeona ukinivusha, nimeona ukinisogeza hatua moja kwenda nyingine. Hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hujawahi kufananishwa, hujawahi kulinganishwa na chochote, hujawahi kusimama ukashindwa, hujawahi kuitwa ukashindwa, hujawahi kuitwa ukashindwa. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Watoto wako tunakiri asubuhi ya leo ya kwamba wewe ni Mungu, ya kwamba wewe ni Mungu wetu, ya kwamba wewe ni baba yetu, ya kwamba wewe ni wewe. Hakuna aliye juu yako, na hakuna aliye saizi yako, hakuna ambaye anaweza kusimama badala yako, hakuna ambaye anaweza akapata nafasi kama ya kwako. Wewe ni Mungu peke yako, ukuu ulionao ni wa kwako, hakuna anayestahili kusogea hata mbele zako. Lakini kwa neema, lakini kwa neema tumesogea tukisema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Haubadiliki tangu zamani, haubadiliki tangu zamani, haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Maneno yako ni yale yale. Wewe ni Mungu, ukisema unatimiza, haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki, tangu zamani haubadiliki.
Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alinipenda Yesu, akalipia gharama, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
Pendo kuu
Pendo kuu la Yesu
litosha,
lilitosha Kalvari,
msamaha
msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni zangu
Oh, kwa gharama,
kwa gharama ya mauti, alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari.
jamani, huyu Yesu, kwa gharama, jamani, msamaha, msamaha,
Msamaha wa dhambi niliupata.
Kalvari.
Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tuna kila sababu ya kuliinua na kulitukuza jina lako takatifu, Kwa ajili ya ukuu wako na kwa ajili ya upendo wako uliotupenda, e Yesu. Ni upendo ulio mkuu sana katika maisha yetu, ulipomtoa mwanako mpendwa Yesu Kristo kufa kwa ajili ya dhambi zetu ili tuendelee kupatanishwa nawe. Sante Mungu wa rehema kwa ajili ya siku hii ya pekee. Sante kwa ajili ya Mkristo mmoja mmoja, e Yesu. Usimwache wala usimpungukie kwa neno wala kwa tendo. Endelea kuonekania katika mahitaji yao, Mungu wa rehema. Endelea kuonekania katika shukrani zao. Endelea kuonekania katika maisha yao kwa ujumla, ili waendelee kukuinua na kulitukuza jina lako takatifu. Zaidi ya yote, tunaendelea kuweka wale walio dhaifu mikononi mwako. Endelea kunyosha mkono wako wa uponyaji juu yao, ee Mungu wa rehema. Walioko hapa na walioko majumbani, ponya familia zetu, ponya wazazi wetu, ponya watoto wetu, ponya uchumi wetu, ponya kazi zetu, ponya kila kitu katika maisha yetu, Mungu wa rehema. Tunaalika Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, awe pamoja nasi, ee Mungu wa mbinguni. Tunapoenda kujifunza neno lako, Roho Mtakatifu aendelee kutuhekimisha ili tuendelee kukufahamu wewe, kwa ajili ya utukufu mwingi wa jina la Yesu. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ujumbe wa neno la Mungu tunaopata katika kile kitabu cha Nabii Yeremia, mlango ni ule wa 3, tanzia mstari ni ule wa kwanza hadi ule wa 3. Kitabu cha Nabii Yeremia mlango ni ule wa 31, Yeremia 31 mstari ni ule wa kwanza hadi ule wa 3. Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati huo asema Bwana, nitakuwa Mungu wa jamaa zote za Israeli, nao watakuwa watu wangu. Bwana asema hivi, watu wale walioachwa na upanga walipata neema jangwani, yaani Israeli. Hapo nilipokwenda kumstarehesha, Bwana alinitokea zamani akasema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Amen. Wapendwa, tukae. Na wasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno hili na kichwa kikuu cha kalenda, tunatanguliwa na kichwa kikuu kinachosema upendo wa Mungu utawale maisha ya Ukristo. Upendo wa Mungu utawale maisha ya Ukristo. Ndugu zangu katika Yesu Kristo, maisha ya Ukristo si maisha ya kufuata dini pekee, bali ni maisha ya kuongozwa na kutawaliwa na upendo wa Mungu. Kama jinsi tunavyoona katika kitabu hiki cha Yeremia mlango wa 31 kuanzia mstari ule wa kwanza hadi ule wa 3. Tunaona ya kwamba Mungu anazungumza na Israeli waliokuwa wamepitia maumivu makali sana na kushindwa katika kipindi hiki walipokuwa utumwani. Na badala ya Mungu kuwakumbusha makosa yao yaliyowasababisha wakae utumwani, tunaona ya kwamba anaendelea kuwakumbusha jambo lililo kuu pamoja na wako utumwani, akiwaambia, nimekupenda kwa upendo wa milele. Hii inaonyesha ya kwamba upendo wa Mungu ndiyo msingi wa wokovu, pia ndiyo msingi wa agano jipya, na tena ni msingi wa utakatifu na ni msingi wa maisha yote ya Mkristo. Mkristo anayekubali upendo wa Mungu na kuruhusu utawale maisha yake, uishi kwa amani, utulivu, unyenyekevu na ushindi ulio mkuu katika maisha yake.
Katika somo hili moja tunaona ya kwamba upendo wa Mungu ndio chanzo cha wokovu wetu. Upendo wake Mungu ndio chanzo cha wokovu wetu. Ndio maana katika kitabu cha Yeremia 31:3 anasema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mungu hakutusubiri kwanza tubadilike ndipo atupende. La, bali yeye alitupenda kwanza ndipo akaendelea kutuvuta kwake kwa neema yake. Kwa maana alitupenda tu wenye dhambi na akatupenda jinsi tulivyo, na kwa neema yake akatuvuta kuja kwake ili tuwe watu wake. Ndio maana kitabu kile cha Injili ya Yohana mlango ule wa 3 mstari ni ule wa 16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili awaye yote atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Vivyo hivyo katika kile kitabu cha Warumi mlango ule wa 5 mstari ule wa 8 neno lake Kristo Yesu linasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Tukifundishwa nini hapa? Tunaona ya kwamba wokovu ni zawadi ya upendo wa Mungu. Wokovu ni zawadi ya upendo wake Mungu. Pia tunaona neema ya Mungu utangulia kabla ya matendo yetu, na hakuna Mkristo anayesimama kwa uwezo wake mwenyewe, bali tunasimama tu kwa ajili ya upendo wake Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Pili, katika somo hili tunaona ya kwamba upendo wa Mungu utawale moyo wetu. Tunaaswa sana upendo wake Mungu uendelee kutawala katika mioyo yetu. Mungu anataka kutawala kwanza ndani ya moyo wa mwanadamu kabla ya kubadilisha mazingira yake, kabla ya kubadilisha moyo wake. Kwa hiyo anakutaka kwanza wewe, anataka moyo wake. Ndio maana neno la Kristo anasema, mwanangu, nipe moyo wako. Ukimpa Mungu moyo wako, naye atafanya mabadiliko katika moyo wako na njia zako zote hakika zitakaa sawa. Kitabu kile cha Warumi mlango wa 3 mstari wa 17 na kuendelea anasema, mkiwa na shina na msingi katika upendo, mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wa Kristo upitao ufahamu. Warumi 5:5 anasema, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa naye. Kwa hiyo lile pendo lake Kristo Yesu linamiminwa mioyoni mwetu kwa njia ya Roho Mtakatifu ambaye kila siku anatufundisha, anatuelimisha, anatuhekimisha ili tuweze kukaa katika kweli ya neno lake Mungu. Kwa hiyo tunafundishwa ya kwamba maisha ya Mkristo huanzia moyoni. Maisha ya Mkristo yeyote yule huanzia moyoni. Moyo uliojaa upendo wa Mungu hauwezi kutawaliwa na chuki, wivu, kisasi na vitu vinginevyo. Bali moyo wa Mkristo siku zote lazima ukae ukitawaliwa na neno la Mungu. Roho Mtakatifu humwezesha Mkristo kuishi katika upendo wa Mungu kila siku na kila saa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu katika maisha yetu ni wa muhimu sana, kwa maana ndiye anayetuwezesha, ndiye anayetuongoza, ndiye anayetuelekeza ili tuweze kuishi katika hilo pendo la Kristo kila siku na kila saa. Mkristo anapaswa aendelee katika maisha hayo. Na pia tunaona ya kwamba upendo wake Mungu unatakiwa utawale mawazo yetu. Wakati wowote mawazo yetu yawe yanatawaliwa na upendo wake Mungu. Kwa nini Mkristo anapaswa kufikiri kama Kristo anavyo Au anavyofikiri yeye mwenyewe. Ndio maana kitabu cha Warumi 12:2 anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mjeuze na kufanywa upya nia zenu. Msifuatishe namna ya dunia hii, bali mjeuzwe na kufanywa upya nia zenu. Na kitabu kile cha Wafilipi mlango ule wa 4 kifungu kile cha 8 anaendelea kusema, hatimaye ndugu, mambo yote yaliyo ya kweli, yenye staha na haki, safi na ya kumpendeza, yatafakarini hayo. Kwa hiyo tunatakiwa ya kwamba mawazo yetu siku zote yaendelee kutawaliwa na pendo lake Mungu. Mawazo yanayotawaliwa na upendo wa Mungu uzaa maamuzi ya haki. Mawazo yanayotawaliwa na upendo wake Mungu uzaa maamuzi ya haki. Na Mkristo anapaswa kuacha mawazo ya chuki, tamaa na kiburi. Upendo wa Mungu huleta mtazamo mpya katika maisha ya mwanadamu. Hilo pendo lake Kristo litakupa mtazamo mpya katika maisha yako. Pia pointi nyingine tunaona katika somo hili, kuna kitu ambacho tunaona kwamba upendo wa Mungu utawale hata maneno yetu. Upendo wake Mungu utawale maneno yetu. Waefeso 4:29 anasema, neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji. Kwa hiyo upendo wa Mungu utawale maneno yetu, tunavyozungumza, tunavyonena, tunavyojibu watu. Maneno yetu yatawaliwa na upendo wake Kristo Yesu. Kristo Yesu atusaidie. Ndio maana katika kitabu cha Wakolosai 4:6 anasema, maneno yenu yawe ya neema siku zote, yakikolea chumvi au yakikolea munyu, katika Biblia yangu ameandika yawe yenye ladha katika maisha yetu. Kwa hiyo mtu mwenye upendo, maneno yake yana mvuto, yanakusaidia watu, wala si ya kukwaza watu, bali ni maneno ya kuinua wengine siku kwa siku. Upendo huonekana katika namna tunavyoongea. Mtu akiongea tu utajua hakika huyu, je, ana pendo lake Kristo ndani yake? Na maneno yake Kristo yanapaswa siku yoyote, maneno ya Mkristo yanapaswa siku yoyote ile au siku zote yawe ya kujenga, ya kufariji, ya kuponya mioyo ya watu, wala si ya kuumiza mioyo ya watu. Kristo Yesu atusaidie. Huo ndio upendo wake Kristo, kama jinsi alivyotupenda, nasi tuendelee kuwapenda wengine kama jinsi Kristo alivyotupenda. Maneno yetu siku zote yawe na ladha mbele za watu wengine. Neno la Kristo katika kile kitabu cha Mithali 15:1 anasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Jawabu la upole hugeuza hasira. Kwa hiyo tunaona ya kwamba unapoongea kwa upole, hata kama mtu amekwazika mahali popote pale, tunaona unapomwendea kwa upole, tunaona ya kwamba mtazamo na mawazo yake yanaelekea katika mwelekeo ulio sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maneno ya kinywa chako uliyomweleza au uliomshauri kwayo. Pia tunaona ya kwamba tunashauriwa sana upendo wake Kristo uendelee kutawala mahusiano yetu. Upendo wake Kristo uendelee kutawala sana mahusiano yetu. Tukiangalia katika kitabu hiki cha Yohana pia anaendelea kusema, amri mpya nawapa, mpendane. Hilo ndilo ambalo jambo lililo kuu. Hata katika liturujia kila siku, ile ya kwanza anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Na ya pili yafanana nayo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hapa ndio anasema ni amri mpya nawapa. Ni mpya kwa sababu gani? Inastahili iwe ya kila siku katika maisha yako, ukiendelea kumuomba Roho Mtakatifu aendelee kukuongoza na kukutia nguvu na kukuwezesha namna utakavyokaa na jamii inayokuzunguka.
ili uishi nayo katika lile pendo la Kristo ambalo ametufundisha kwalo. Ndio maana katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari ule wa 7 anasema upendo huvumilia, ufadhili, upendo au usudu. Unapokuwa na upendo wake Kristo, hata mwingine anapokukwaza umjibu mabaya, bali unavumilia, na zaidi ya yote unamjibu kwa upendo, ili naye aendelee kumwona Kristo Yesu katika maisha yake. Kwa hiyo tunaona upendo ni alama ya Mkristo wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ni alama ya Mkristo wa kweli. Hakuna ushuhuda wenye nguvu kuliko maisha ya upendo. Maisha yenye nguvu, ushuhuda wenye nguvu ni maisha yenye upendo. Kanisa lenye upendo linamdhihirisha Kristo hapa duniani. Lakini hakika kanisa au jamii isiyokuwa na upendo hapa duniani hakika haimtukuzi Mungu wala haionyeshi nuru ya Kristo. Ndio maana tunafundishwa ya kwamba tuendelee kukaa katika pendo lake Kristo kama yeye mwenyewe alivyotuita na akatuchagua tukawa watoto wake, hata sasa tukawa tumestahilishwa katika hilo pendo lake Yesu Kristo. Na zaidi ya yote tunaona ya kwamba tunaendelea kuaswa sana upendo wake Mungu uendelee kutawala huduma yetu. Huduma tunazozifanya ziendelee kutawaliwa na upendo wake Yesu Kristo. Petro wa kwanza 4:7, Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 7 anasema kila mtu kwa kadri alivyopokea karama aitumie kwa kuhudumia wengine. Kwa kila mtu kwa kadri alivyopokea ile karama, kipawa Mungu alichokupa ni kwa ajili ya kuhudumia wengine kwa upendo, kwa unyenyekevu, kwa maana Mungu amekupa si kwa ajili yako, bali ni kwa ajili ya wengine. Hivyo Mungu atusaidie tujue ya kwamba wajibu wetu yatupasa kuhudumu kama jinsi kusudi lake Mungu lilivyo. Huduma bila upendo hupoteza thamani yake. Huduma yeyote ile, hata iwe ya kanisani, kama haina upendo inapoteza thamani yake na kusudi lake. Kila karama tuliyopewa ni kwa ajili ya kubariki wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umepewa karama ya kuimba ili ubariki wengine, kama ya kusifu ili bariki wengine, kama ya maombezi ili bariki wengine, kama ya kushauri ili bariki wengine, kama ya kufanya lolote ni kwa ajili ya kubariki wengine. Ndio anasema karama zote tumepewa kwa ajili ya kuhudumiana, na Mungu atusaidie ili tuweze kusimama katika hayo yote aliyotupa. Yesu alitufundisha kuwa ukuu katika ufalme wa Mungu ni kutumikia wengine kwa upendo. Ukitaka kuwa mkuu katika ufalme wa mbinguni, endelea kutumikia wengine kwa upendo. Ndiyo sera na kanuni ya sheria zake Mungu. Ukitaka kuwa mkubwa, uwe mdogo na kutumikia wengine. Si kama jinsi dunia tunakuwa wakubwa na wengine tunawaleta chini. Unapokuwa mkubwa, tumikia wengine. Hilo ndilo kusudi lake Mungu. Kristo Yesu atusaidie. Anasema ya kwamba pointi ambayo nyingine tunaiona katika somo hili, upendo wake Mungu uendelee kutawala hata wakati wa majaribu. Jaribu linapokujilia, usiseme Mungu amekuacha. Bado Mungu yuko pamoja nawe. Bado pendo lake Mungu liko. Bado Mungu anakuita, bado Mungu anakulinda, bado Mungu atakuinua. Taifa hili la Israeli tunaona ya kwamba lilikuwa utumwani, na katika ule utumwa na kuteswa kwa ajili ya maasi yao, lakini bado Mungu anawaambia kwamba nimewapenda nyinyi. Israeli walikuwa jangwani, lakini Mungu alisema walipata neema jangwani. Nawe katika jangwa lako unalopitia, sidhani kama ni labda la ugonjwa au mbalimbali ya uchumi au katika jamii au katika jambo lolote lile, Mungu anakupa neema yake, atakuinua tena, atakuisha tena, atakuletea faraja tena, atakuponya magonjwa yako, atainua uchumi wako, atabariki maisha yako. La msingi, endelea kumwangalia yeye. Jaribu lililo nalo lisiwe kubwa kuliko Mungu, na jaribu linapokujilia, jua ya kwamba linapokuja kwa njia moja, kuna njia saba za kutokea. Kwa hiyo bado kuna neema ya Mungu ambayo iko pamoja nawe. Lile ambalo unalolipitia, Usione kwamba ni kitu, bali uona ukuu wa Mungu hata lile unalolipitia, kwa maana bado Mungu yuko pamoja nawe na neema yake Kristo iko pamoja nawe. Mungu hatakuacha wala Mungu hatakupungukia, kwa maana yeye Mungu ni Mungu wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu haitegemei mazingira mazuri. Upendo wake hudumu hata katika nyakati za majaribu. Narudia, neema ya Mungu haitegemei mazingira mazuri. Upendo wake hudumu hata katika nyakati za nini? Majaribu. Upendo wake Mungu uko wakati wote, anakupenda na anakufahamu jinsi ulivyo, na hayo yote unayopitia anayafahamu. Ndio maana kitabu kile cha Warumi mlango ule wa 8 mstari wa 35 hadi 39 anaendelea kusema, wala kitu kingine chochote hakitanitenga na upendo wake Mungu. Hakuna litakalo kutenga na upendo wake Mungu. Ukisoma anasema, je, ni dhiki, ni njaa, ni vitu gani? La, hakitanitenga na upendo wake Yesu Kristo. Kwa ndugu zangu katika Yesu Kristo, usikate tamaa kumtumikia Mungu. Usikate tamaa kumwabudu Mungu na kuona hali ya uchumi yako ni mbaya, unamwacha Mungu, au umezidiwa na magonjwa, unamwacha Mungu. La, endelea kumtegemea na kumtumikia Mungu. Usishikwe na mambo ya dunia hii na kuacha neema yake Kristo, kwa maana siku zote Mungu yuko pamoja nasi na Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutufundisha, kwa ajili ya kutuinua, na zaidi ya yote kutuandalia ili tuweze kurithi ule uzima wa milele. Upendo wa Mungu hauondoki wakati wa shida. Mkristo anayejua anapendwa na Mungu hudumu katika imani. Nasi tunajua ya kwamba tunapendwa naye Mungu, na kama unajua unapendwa naye Mungu, dumu katika imani. Na imani ni kumwamini Kristo na kumtegemea na kumtendea yale yote anayotuagiza tuyatende. Majaribu hayawezi kufuta agano la Mungu. Agano la Mungu linasimama. Alisema anakupenda kwa upendo wa milele. Hayo majaribu yanayopita kwako hayawezi kufuta ule upendo wa Mungu. Bado upendo wa Mungu uko pamoja nawe. Na hapa tunaona ya kwamba upendo wa Mungu endelee kutawala hadi tufikie ule kuwa mfano wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Uendelee kututawala hadi tufikie ule utakatifu, hadi tumfikie kiwango cha Kristo, kama jinsi kitabu cha Efeso mlango ule wa 5 mstari ule wa kwanza na kuendelea anasema, basi mfuateni Mungu kama watoto wapendao, tena enendeni katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda. Basi mfuateni Mungu, tuendelee kumfuata Mungu, tusikate tamaa, kwa sababu kimbilio letu ni kwa Mungu pekee yake. Galatia 2:20 anasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapokaa ukimkabidhi Kristo maisha yako na kila kitu, hata inapokuja magumu, unaendelea kusimama ndani ya Kristo Yesu. Kusudi la maisha ya Mkristo ni kufanana na Kristo. Kusudi la maisha ya Mkristo ni kufanana na nani? Na Kristo. Hata kuna chorus namba nataka nifanane nawe, si ndio jamani? Kwa hiyo kusudi lake Kristo ni ili Mkristo aweze kufanana na nani? Na Kristo. Kwa kadri ya upendo wa Mungu unavyotawala maisha yetu, ndivyo tabia ya Mkristo inaonekana ndani yetu. Maisha ya Mkristo yanapaswa kuwa na ushuhuda na upendo wa Mungu katika ulimwengu wote. Ndugu zangu katika Yesu Kristo, matunda ya mtu anayeruhusu upendo wa Mungu utawale maisha yake ni yapi? Matunda ya mtu anayeruhusu upendo wa Mungu utawale maisha yake: moja, anakuwa na amani ya kweli. Pili, anafurahia ushirika na Mungu. Tatu, usamehe kwa urahisi, ashikilii mambo, kwa maana pendo la Kristo liko ndani yake. Upenda hata wanaomchukia. Ndio neno la Kristo nasema, waombee adui zako. Tukiongeza anasema ili waone mafanikio, wala si muombee adui yako afe. Muombee akae ili aone jinsi Mungu anavyofanya nini, naye Mungu afanya nini, aweze kumbadilisha. Kwa hiyo endelea kuwapenda hata adui zako, ishi kwa unyenyekevu, toa kwa moyo wa hiari, Dumu kwa uaminifu, ujaze matunda ya Roho, uwe chombo cha amani kwa familia, kanisa na jamii. Umpe Mungu utukufu kwa kila jambo. Kwa kila jambo unalolifanya, jaribu sana kumpa Mungu utukufu, kwa maana Mungu ndiye aliyetuweka. Nikimalizia ndugu zangu katika Yesu Kristo, tunaona katika somo hili kwa ujumla Yeremia 31:1-3, tunafundishwa ya kwamba upendo wa Mungu ni wa milele, haubadiliki kwa sababu ya hali zetu, na hutuvuta kwa neema yake ili tuwe watu wake. Maisha ya Ukristo yanakuwa imara pale tunaporuhusu upendo wa Mungu utawale mioyo yetu, mawazo yetu, maneno yetu, mahusiano yetu na huduma yetu. Mkristo anayejazwa na upendo wa Mungu huonyesha tabia ya Kristo katika kila eneo la maisha. Hivyo wito ambao tunatakiwa, ndugu zangu katika Yesu Kristo, kila muumini si kujua tu kwamba Mungu anampenda, bali kuishi kila siku chini ya utawala huo, ili ulimwengu wote umuone Kristo kupitia maisha yake. Neno la Kristo nasema, Bwana alinitokea zamani akasema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Baba yetu. Sisi tu watoto wako, ee Mungu wa rehema. Kwa akili zetu na kwa nguvu zetu hatuwezi jambo lolote. Tunakusihi Mungu wa rehema, uendelee kutuhekimisha ili tusimame katika pendo lako, ili baada ya maisha haya tuweze kurithi uzima wa milele. Na achia watoto hao mikononi mwako na Wakristo hao wote, Mungu wa rehema, wabariki pale palipo pagumu. Yesu, wakumbuke, wainue, wainue katika uchumi, wainue katika afya, wainue katika kila jambo, ili Mungu wa rehema waendelee kukuona kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Hatua, hatua, hatua moja zaidi, Mwokozi, Mwokozi, nipe hatua
moja zaidi.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kumtumia mtumishi wake kusema nasi. Mungu alibariki neno lake.